Aya, swali lingine nataka nikuulize ni kwamba so far kwa muda uliokuwa Marekani, najua kuna vitu vingi you have to compare maisha ya hapa, maisha mengineyo na mambo mengineyo, mipango yako ya hapa na pale, lakini je, una any type of regret kwamba hii opportunity imekupotezea muda wako?
Hapana, kwa sababu kitu cha kwanza mimi nilivyopata hii fursa ya kuja Marekani, nilikuwa tayari nimekaa Korea kwa kipindi fulani kama miaka 6 na kimasomo.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kusema na regret kwa sababu nilikuwa na discuss na familia kwamba tukienda Tanzania tutaenda kuanza maisha, tukienda South Africa tutaenda kuanza maisha, tukienda Marekani tutaenda kuanza maisha.
Exactly.
Kwa hiyo ilikuwa ni swali la je, tunafanyaje?
Yeah.
Tukajadiliana tukasema kwa sababu bado sisi ni vijana na tunaangalia fursa zinazokuja mbele yetu na bado tunajaribu kuangalia kuona maisha yataendaje.
Maisha ni popote.
Kwa hiyo tukasema ngoja tuje tujaribu hapa tuone pakoje.
Na mimi naambia watu kwamba kama kufuata maamuzi ya Biblia, kwa sababu Mungu alisema kwamba alipomuumba Adamu na Hawa alisema enendeni duniani na mkajaze dunia. Hakusema enendeni Kasulu mkajaze Kasulu.
Sehemu fulani.
Hakusema hivyo.
Yeah, kwa hiyo bado tunajifunza, lakini kuna mambo mengi mazuri, kuna fursa, fursa zipo, bado tupo connected na nchi yetu pia. Fursa zipo ni sehemu yoyote, lakini kwa sasa hivi kwa kipindi hiki, kwa sababu tupo hapa na familia, kwa kweli hatuwezi kusema tunajuta kuwa hapa. Hapana.
Okay. Kila sehemu kuna changamoto zake.
Tatizo changamoto ni hizi hapa ndogo ndogo kwamba kwa sasa hivi kusafiri inakuwa ni ngumu kwa sababu ya situation ya ugonjwa.
Tanzania kuna changamoto, hapo kuna changamoto, lakini ndio maisha yenyewe.
Lakini tumezoea mazingira, ingawaje hapa kuna baridi sometimes tofauti na nyumbani, lakini hayo ni maisha ya kawaida. Hivyo ni vitu vidogo, lakini kuna fursa nyingi ambazo kwa kweli tunasema tumeweza kuziona. Kuna fursa, kwa mfano fursa za kazi. Kazi ni muda wowote unapotaka unaipata. Kuna vitu vingi ambavyo tumeweza kujifunza, kwa mfano system ya maisha ya hapa ikoje, ulipaji kodi,
Yeah. Na kurudishiwa change.
kurudishiwa pesa, hiyo inaitwa tax return kwa mfano.
Tax return.
Hiyo ni sawa na kwa mfano unapata kinua mgongo kila mwaka. Kwa hiyo hiyo hawasemi kwamba usubiri, lakini pia sio kinua mgongo tu peke yake, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi mimi ninapofanya kazi, unaweza ukawa unachangia asilimia kidogo, kwa mfano 5% ya pesa kila pesa unayoipata.
Yeah.
Sasa ukisha staafu hiyo pesa yako inakuja tena unapewa, ni kinua mgongo pia unapewa.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikasema kwa ujumla kwamba tuna regret, hapana.
Haya. Watu wengi najua tukishazungumza habari za green card, tumeshazungumza kwamba ni real na vitu vinginevyo. Kwanza application huwa kila mwaka ni mwezi wa 10. Je, unawaambia nini watu kuhusiana na kujiandaa na kuapply?
Sasa
Waombe uachane nayo.
lazima kuomba. Yaani kuomba, mimi ninachoshauri ni kwamba kwa sababu hii green card hakuna pesa yoyote, asikudanganye mtu, hakuna pesa yoyote ile ambayo unaitumia wakati wa kuomba hii visa.
Wakati wa kuomba.
Kwa hiyo we unachotakiwa kuwa nacho ni passport. Kwa hiyo kama hauna passport kwa sasa, andaa passport yako, hakikisha unaijaza passport ya, unajaza information vizuri, wanakupatia passport yako na kuwa nayo mkononi, unajaza.
Tafuta.
Lakini hata kama pia una passport,
Kama huna passport kuna kale kampeni ambayo unaambiaga watu, ukaomba kama bwana mimi nataka niende hapo Uganda mara moja, wakupa kale kadogo ka East Africa kale temporary passport ambapo ni shilingi 10,000. Wanakupa ndani ya siku 3 tu, maximum siku 3 umeshakupa.
Sawa sawa.
Ile ile unaweza kutumia kuombea.
Ile unaweza ukaitumia ukajaza ile namba ya hiyo document. Kwa hiyo hata ukienda kwa mfano ukabahatika ukapata, una uwezo wa kuambia ubalozini kwamba niko na process.
Wanasema kama ukishinda bidi ukachukua ile passport ile mwewe ile kubwa yenyewe ya kitabu. Lakini kwa kuombea ile unaweza kaombea, kwa sababu ukiomba ya kitabu unaweza kusema gharama kubwa, sina hela, sijui 150,000 au unachukua muda mrefu.
Unaweza ukachukua ile namba.
Lakini ile ya temporary hata usipokuwa na document zote wanakupatia, kwa sababu wanajua obvious baada ya miezi miwili ina expire tu.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo utapigika. Kwa lakini unaruhusiwa kutumia kuombea ile pale advantage yake.
Ndio.
Kwa hiyo yani, chonde chonde, usikate tamaa kuomba, na kuomba ni bure, kwa sababu kuna watu wanakuuliza wanasema kuna mtu nimempa pesa na niongea anafanya nini.
Matapeli hao.
Hiyo yote sio kweli. Kwa hiyo mimi ninashauri ni kwamba uombe, ni bure. Uingie tu kwenye mtandao ujaze hivyo vitu wanavyohitaji kujaza, picha na nini, utume maombi yako.
Mimi nashukuru sana mkuu kwa kuweza kupata muda na wewe. Tutazidi kuwadondoshea tu hizi nondo mbalimbali siku zinazokuja.
Asante sana. Sawa sawa.
Asante sana.